Mtazamo chanya.
We learned on having a positive perspective.
Wakati wana wa Israeli wote wakitazama Goliath na kumuona kiumbe mkubwa mno,
While all the Israelites viewed Goliath as a very great giant,
macho ya Daudi yalikuwa tofauti sana.
the eyes of David were different.
Yeye alimtazama kama kiumbe mdogo na akili yake ikamtafakari Mungu zaidi.
He just saw Goliath as a small creature and he thought about God.
Hayo ni machache ambayo jana tulijifunza.
Those are the few things that we learned yesterday.
Na leo
And today,
tuko na somo la pekee
we have a very special lesson,
ambalo nimelipa kichwa kinachosema
which I have called it with the heading that says,
jukumu kubwa kufikia viwango vya juu.
A Great Responsibility to Reach the Higher Levels.
Jukumu kubwa kufikia viwango vya juu.
A great responsibility to reach the higher levels.
Na fungu letu kiongozi linatoka katika kitabu cha Kutoka,
And the memory text comes from Exodus
Kutoka 3 fungu la 4 na fungu la 10 nitasoma.
3, the 4th verse, and the 10th verse, it says,
Anasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
When the Lord saw that he had gone over to look,
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti,
God called to him from within the bush, saying,
akasema, Musa, Musa.
Moses, Moses.
Akasema, mimi hapa.
And he said, Here I am.
Fungu la 10.
The 10th verse.
Haya basi,
So now,
nitakutuma sasa kwa Farao
I am sending you to Pharaoh
ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
to bring my people, the Israelites, out of Egypt.
Niwakaribishe basi tuombe.
Welcome and let's pray.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu wa mbinguni, wasaa umefika wa kunena na wana na binti zako. Nena nao kwa jina la Yesu, amen. Katika mchakato wa ukombozi wa mwanadamu,
In the process of the salvation of humans,
Mungu amekuwa akitumia njia tofauti tofauti,
God has been using different ways.
na miongoni mwa njia hizo ni kuwashirikisha katika kazi yake.
And among those ways is involving people in his work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na Mungu siku zote anatamani sana kuwaona watu wake
And God always, he wants to see his people
wakifikia, wakikua kiroho na kufikia viwango vya juu ambavyo yeye anatarajia.
are growing spiritually and reaching the levels that he expects them to reach.
Na sio tu kiroho, hata katika hali ya kawaida
And not only spiritually, even in normal life.
Mungu anatamani kutuona tukifanikiwa na kukua zaidi kufikia viwango ambapo anatamani tufike.
God wants to see us prosperous and to reach the levels that he expects us to reach.
Wakati Musa akiwa amekimbia baada ya kufanya mauaji Misri, akaamua kukimbilia kwa mkwewe
When Moses had ran after murdering in Egypt, decided to run to his in-law,
Yethro.
Jethro.
Na alipokuwa kule alianza kushughulika na masuala ya kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo.
And while he was there, he began dealing with the rearing of cattle, sheep.
Kumbe masuala ya kuchunga kondoo hayajaanza leo. Bwana Yesu asifiwe.
So the rearing of sheep was not started today.
Yalianza kipindi hicho.
It began in those times.
Akiwa katika kuhangaika na mifugo hii ya mkwewe Yethro katika maeneo ambayo ni ya upweke mno,
While he took care in the lonely places,
msituni,
in the wilderness,
akiwa peke yake kwenye huzuni kubwa.
while he was alone, in great sadness.
Na sio tu hivyo, akili yake ilikuwa inajaribu kutafakari juu ya ndugu zake,
And only that, his mind tried to contemplate about the situation of his kinsmen,
jinsi ambavyo walikuwa wakizidi kuteseka kule Misri,
how they suffered in Egypt,
ukandamizwaji wa kiwango cha juu.
the harassment of very great level.
Hata anasubutu kumuua Mmisri huyu ni kwa sababu tu ya namna ambavyo alikuwa anamchukulia Mwebrania au anamfanyia Mwebrania.
He even decides to kill this Egyptian. It's because of what was being done to a Hebrew person
Kilikuwa kimetawala akili ya Musa.
that had dominated Moses' mind.
Lakini kutokea katika upweke huo ambako alikuwa, kutoka katika kutangatanga huko ambako alikuwa, sauti ya Mungu inamwijia.
But from that loneliness, from wandering, the voice of God comes to him.
Mungu anamtokea katika kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei.
God appears to him in a burning bush that does not get consumed.
Na anapomtokea kiukweli ilikuwa ni jambo la ajabu kwa Musa, kwa sababu hakuwahi kuliona kabla.
And when he appears to him, it was a very marvelous thing because he had never seen such a thing.
Na akiwa katika kushangaa, alitamani asogee aone kwamba ni nini hiki, mbona ni kigeni machoni kwangu.
And while he wondered, he desired to come near to see, what is this? Why is it strange to my eyes?
Alipojaribu kusogea,
When he tried to draw near,
sauti inasikika inamwambia,
a voice was heard and it said to him,
vua viatu, maana nchi uliopo ni mahali patakatifu.
"Take off your sandals, for the place where you stand is holy."
Kauli hii ilikuwa ina reflect nini?
This proclamation, what
Kauli hii ilikuwa inaonyesha kwamba hapaswi kumsogelea Mungu katika hali ya mazoea,
it reflects that you should not draw near God with familiarity,
katika hali ya kichungaji ambayo alikuwa nayo, kana kwamba anamsogelea kondoo wake,
as if he was just drawing near to his sheep.
bali anatakiwa kumsogelea Mungu kwa unyenyekevu mkubwa.
But he should draw near God with humility.
Na hii
And this
inatuambia hata sisi leo.
tells us today.
Wakati mwingine tumemzoea Mungu kiasi kwamba tunaona ni mshikaji fulani,
Sometimes we've just seen God as if he's our friend.
na hata tunapokuja kwenye ibada hatuji kwa kichwa, tunakuja kwa mazoea.
And even when we come to worship, we don't come with godly fear, we come with familiarity.
Tunakuja kama watu wanaotoka venue,
We come like people who have come to venue.
tunakuja kama watu ambao wanatoka machungoni.
We come like people who have come from rearing sheep.
Musa anaambiwa vua viatu, onyesha unyenyekevu.
Moses is told to take off his sandals to show humility.
Pengine kwa sababu ya kudhani kwamba tunaboresha ibada,
Maybe we think that we're trying to make the worship session very exciting.
ibada zetu zimekosa kichwa mbele za Mungu.
Our worship sessions have missed godly fear.
Unyenyekevu umekosa ndani ya ibada.
There is no humility in worship session.
Wakati mwingine mtu anaweza kusimama mbele
Some other time somebody can stand in front,
akiwa katika kuzungumza anakosea, na kwa sababu amekosea tunaitikia amina.
and while they speak, and because they have made a mistake, we just say amen.
Lakini unapotafakari maana ya amina, na iwe hivyo, maana yake kwamba kumbe alichokifanya kinastahili na kiendelee kutokea.
But when you really think amen, let it be like
Ibada isiyokuwa na kichwa.
a worship session without godly fear.
Pengine mtu akiwa katika kutembea akateleza akaanguka, badala ya kusema pole, kuonyesha huruma na upendo mbele yake, wanaitikia amina kwa kudhani kwamba unaboresha, kumbe unafanya ibada ya Mungu ikose kichwa.
Instead of we just say amen. But we're making God's worship session to miss godly fear.
Unyenyekevu mahali pa Mungu.
Humility
Sikiliza nukuu hii.
in the place of God.
Nukuu katika kitabu cha Wazee na Manabii kurasa wa 258.
Quotation from the book of Patriarchs and Prophets, page 258.
Uzuri nimechukua vitabu ambavyo vinafikika.
The good thing is that I've used books which are familiar.
Ninadhani ukifika kwenye ile meza ukauliza vitabu hivyo,
And if you reach to that table and you ask for those books,
una uwezo wa kuvipata vizuri.
you can get them.
Anasema hivi: unyenyekevu na kicho
It says, humility and godly fear
vinapaswa kudhihirishwa katika mwenendo wa wote wanaokuja mahali alipo Mungu.
should be manifested in the attitude of those who come in the place of God.
Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele yake kwa ujasiri,
In the name of Jesus, we can come to him with confidence,
lakini hatupaswi kumsogelea kwa ujasiri wa kiburi
but we should not draw near with a big-headed confidence,
kama aliye katika kiwango sawa na sisi.
as if we're in the same level with God.
Ni kweli hatutakiwi kununa ndani ya ibada, lakini katika hali hiyo hatupaswi kuzoea ibada kana kwamba ni eneo la burudani.
It's true. We're not supposed to be groaning, but in that way, we're not supposed to see the place of God as an exciting place.
Katika hali hiyo tunapaswa kwenda kwa ujasiri mbele za Mungu, kwa sababu tunatambua aliye mbele yetu, Yesu Kristo aliyokufa kwa ajili yetu.
In that situation, we should come with confidence before God because of Jesus Who died for our sake.
Lakini hatupaswi kuona kana kwamba Mungu ni mshikaji.
But we should not see God as a mere person.
Mungu ni wa kuheshimiwa.
God is to be respected.
Musa anaambiwa vua viatu.
Moses is told, take off your sandals.
Na kitendo cha kuambiwa kuvua viatu
And being told, take off your sandals
ni kudhihirisha kwamba anatakiwa awe tofauti na jinsi alivyokuwa,
shows that he has to be different from how he was.
kwa maana ya kwamba atoke katika hali ya kuchunga kondoo
That he has to come out of the situation of rearing sheep
awe katika mfumo wa kuzungumza na Mungu.
to be in a mode of talking to God.
Na Mungu anapomtokea Musa anampa jukumu kubwa,
And God, when he appears to Moses, he gives him a great responsibility.
jukumu la kwenda kuwakomboa wana wa Israeli.
A responsibility of saving the people of Israel.
Kiukweli, wakati Musa amepewa jukumu hili,
And in truth, when Moses was given this responsibility,
alijirudia yeye mwenyewe.
he came to himself.
Ikumbukwe kwamba
Let it be remembered that
miaka michache alikuwa ametoka kufanya mauaji.
years ago, he had just murdered someone.
Lakini sio tu hivyo, historia inaeleza kwamba miongoni mwa watu waliokuwa na hasira
But not only that, the history explains that among the people who were very angry, bad-tempered, Moses was among them.
Musa alikuwemo. Anajaribu kujipima uwezo wake
He considers his ability
katika hali ya kuongoza watu watoke Misri kwenda Kanaani.
in a way that he lead the people to come out of Egypt to go to Canaan.
Anaona ni vitu viwili tofauti.
He sees it's very controversial.
Na sio tu hivyo, anajaribu kujipima viwango vyake vya kiroho,
And not only that, he also considers his spiritual levels,
akijaribu kulinganisha na tatizo ambalo au jukumu ambalo amepewa,
trying to compare with the responsibility that he has been given.
anaona kana kwamba hawezi akafiti katika jukumu hilo.
He sees that he cannot fit in that responsibility.
Naye anajibu, mimi ni nani hata nikawatoe wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani?
And he answers, who am I that I should save the people of Israel from to take them to Canaan?
Mimi ni nani?
Who am I?
Anajaribu kuwatazama wana wa Israeli jinsi ambavyo walikuwa wagumu wa mioyo,
He looks at the hard-heartedness of the people of Israel,
jinsi ambavyo akili zao zilikuwa zimeenda mbali na uwepo wa Mungu.
how their minds had wandered very far away from God.
Alafu anajitazama na yeye mwenyewe anaona jukumu hilo haliwezekani.
And he looks at himself and he sees that the responsibility is impossible.
Natamani kusema hivi,
I want to say this.
muda si mrefu
Time not far from here,
kanisa na TUCASA wanaenda kufanya uchaguzi.
the church and TUCASA are going to make election.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Miongoni mwenu mtachaguliwa watu kubeba majukumu fulani.
Among you, people will be chosen to carry out certain responsibilities.
Kuna watu mtapewa majukumu ya kuwa wazee wa kanisa.
There are people who will be given the posts of the elders in church.
Kiukweli, ukiangalia mioyo ya wanasosho na jukumu ulilobebeshwa la kuwa mzee wa kanisa,
In truth, when you look at the hearts of the people of social and the responsibility that you've been given to be the elder of the church,
kuwapeleka katika hali ambayo ni sawa kumwelekea Mungu,
to take them in a situation where they'll be near God,
unaona ni kana kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani.
you see it's impossible.
Pengine ukajibu kama Musa,
Maybe you'll answer like Moses.
mimi ni nani?
Who am I?
Kuna watu mtachaguliwa kuwa viongozi wa TUCASA.
There are people who will be chosen to be leaders of TUCASA.
Kuna watu mtachaguliwa nyadhifa tofauti tofauti.
You'll be chosen to the answer that God gives Moses.
Jibu la tumaini lililodhihirisha ukamilisho wa udhaifu wa Musa
Answer of hope, which showed how Moses' weakness was going to be perfected,
lilisikika kutoka kwa aliyempa jukumu hilo.
was heard from the one who gave him the responsibility.
Bila shaka
Without doubt,
mimi nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anapokupatia jukumu,
When God gives you responsibility,
hakomei kukupa tu jukumu hilo, bali anakupa uhakikisho kwamba nitakuwa pamoja nawe.
He does not just give you that responsibility, but He gives you the reassurance that He will be with you.
Kauli hii ilikuja kujirudia katika kitabu cha Mathayo 28
This statement was repeated in Matthew 28,
katika lile fungu la 29 anasema kwamba nami nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari.
in the 29th verse, he says that, and I will be with you to the end of the age.
Wakati Mungu anapokupa jukumu fulani, amekusudia kukuboresha, na sio tu hivyo,
When God gives you responsibility, He expects to develop you, and not only that,
anakuwa pamoja na wewe.
He is with you.
Huna haja ya kutoa uzuru,
There is no need to give excuses because
maana katika jukumu hilo Mungu amekusudia kukukuza
in that responsibility, God has planned to make you grow,
kufikia vimo vya juu.
to reach the higher levels.
Mungu hukusudia kumhusisha mwanadamu mdhambi
God wants to involve a sinful human
katika jukumu kubwa la ukombozi,
in the great plan of salvation,
ili kwamba kwa kazi hiyo aweze kukua hata kufikia viwango vya tabia ya Kristo.
so that through that work, he can grow and reach the levels of the behavior of Christ.
Hata hivyo,
Even then,
hatawaacha peke yao.
he will not to go with them.
Jukumu linapokuwa mbele yako, haijalishi ni kubwa kwa kiwango gani,
When your responsibility is before you, it does not matter how big it is.
tambua hili, Mungu yuko pamoja nawe, na hata hivyo yeye ndiye aliyeliweka kwako,
Just know that God is with you. And even then, He's the one who gives you that responsibility.
anakusudia kukukuza ufikie viwango vya juu zaidi.
And He expects to make you grow to reach the higher levels.
Sikia nukuu hii katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 262.
Listen to this quotation, Patriarchs and Prophets, page 262.
Mwanadamu atapata nguvu
A human will attain strength and excellence
na ufanisi kadiri anapokubali majukumu ambayo Mungu ameyaweka juu yake.
according to how many times he accepts the responsibility that God places upon him.
Ikiwa unahitaji kukua katika viwango vya kiroho,
If you need to grow spiritually,
kubali majukumu ambayo Mungu anayaweka mbele yako.
accept the responsibilities that God gives you.
Kiukweli imekuwa ni changamoto kwa walio wengi,
In truth, it has been a challenge to many.
hata viongozi wamekuwa wakipata changamoto sana
Even leaders have had great challenges
katika kupata mtu ambaye anaweza akawasilisha somo fulani.
in getting somebody who can present a certain lesson.
Kiongozi wa mambo ya kiroho anaweza akakufikia
The leader of spiritual affairs can come to you and tell you that today you'll stand
akakwambia kwamba leo utasimama uwafundishe watu somo la afya,
and teach people a health message.
lakini badala ya kumtazama Mungu ambaye ameleta jukumu hili mbele yako,
But because of beholding God who has given you the responsibility, you begin looking at yourself
unaanza kujitazama wewe kwa kudai kwamba sina uzoefu,
by claiming that you don't have experience.
nitasimamaje kuongea na watu wa Mungu?
How will I stand to speak to the people of God?
Matokeo yake unatoa uzuru.
The result is that you're giving excuses.
Sikiliza, unazuia mbaraka wa wewe kukua kufikia viwango ambavyo Mungu anataka.
You're refusing the blessing of you to grow spiritually, to reach the levels that God expects you to reach.
Mungu anahitaji wewe ukue, upate uzoefu mkubwa kwa ajili ya majukumu makubwa zaidi.
God wants you to grow, to get a very big experience for the greater responsibilities.
Na unapoanza kutoa uzuru, utabaki hivyo.
And when you begin giving excuses, you remain the same.
Usitoe uzuru juu ya majukumu ya Mungu.
Don't give excuses in the responsibility of God.
Na kwa roho yake yote anapotafuta kufaa kuyabeba kwa vyema, kwa kadiri ya namna hiyo ndivyo anavyokuwa.
And by His whole Spirit, when he seeks to carry out the responsibilities in goodness, in that way, that's how you grow spiritually.
Unapochaguliwa kuwa mzee wa kanisa,
When you're being chosen to be the elder of the church,
ni kweli pengine ulikuwa na mizaha mingi sana,
okay, it's true, you used to joke a lot.
ulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa hayamtukuzi Mungu pengine, lakini kwa namna ya ajabu Mungu akaamua kukuweka hapo.
You had many things which did not glorify God. But in a wonderful way, you've been chosen to be in that place.
Pamoja na mambo hayo yasiyofaa, Mungu akaamua kukuweka hapo.
Regardless of those things, God decides to put you there.
Kusudi lake ni hili:
His purpose is that
wakati wewe unahitaji kufiti katika uzee wa kanisa,
while you're trying to fit in the position of the elder of the church,
ukiacha baadhi ya mambo ambayo hayaendani na uzee wa kanisa,
while you leave some things which are not congruent,
katika namna hiyo ndivyo unakuwa
in that way, that's how you grow
na kufikia viwango vya juu zaidi.
and to reach the higher levels.
Mungu anakusudia watu wake wazidi kuendelea juu.
God plans that you advance.
Pengine Musa isingekuwa Hakuchaguliwa au kuchukuliwa kwa ajili ya jukumu hili,
If Moses had not been chosen for that responsibility,
tusingekuwa tunazungumza leo kwamba ni miongoni mwa wazee 24,
we would not be speaking of him as one who is among the 24 elders,
kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye si mwema,
because he was not a good person,
bali ni neema ya Mungu ilijifunua kwake.
but it's the grace of God that revealed itself to him.
Kikubwa ni hiki:
The big thing is that
wakati Mungu anaweka majukumu kwako,
when God brings the responsibility to you,
kwa kuwa amesema atakuwa pamoja nawe, mtumaini, maana yeye ndiye aliyekuweka hapo na yeye ataimaliza kazi.
because he says he'll be with you, hope in him. Because he's the one who put you there, and he will finish his work.
Lakini mbali na hivyo,
But far from that,
yapo majukumu ambayo kila mmoja wetu pengine anayo.
there are responsibilities that we also have.
Natamani nizungumze na wewe ambaye kwenu ndiye kila kitu.
I want to talk to you who at home,
Pengine kwenu
maybe at your home,
wanakutegemea wewe, na wakati mwingine unafikia wakati hata pesa yako ya matumizi ambayo unapewa
they depend on you very much. And there are times when the money you have,
huifaidi kwa sababu unaituma, na pengine umefikia kiwango cha kuona kana kwamba mbona jukumu hili ni kubwa mno kwangu.
you don't enjoy it because you spend it. And you've reached a time when, why is this responsibility great?
Sikiliza,
Listen,
Mungu ameliweka kwako, lifanye.
God has put that responsibility to do it.
Wakati wewe unatafuta kufaa kuhudumia familia yako,
While you're trying to help your family,
ndipo Mungu anatazamia wewe kukua katika hali ya kubeba majukumu
that's when God expects you to grow in a way that you'll carry responsibility
ili kufaa kwa ajili ya familia yako.
to deserve for your family, to deserve for your family.
Kuna kisa kimoja nikiwa na dakika 4, naomba nikizungumze.
There is one story while I have 4 minutes.
Kuna bwana mmoja jina lake nalihifadhi.
There is this person, I will not tell you his name.
Alikuwa na familia yake, yeye na mke wake na mtoto mmoja.
He had a family, wife and one child.
Na alipokuwa na familia yake, wazazi wa mke wake, I mean baba na mama,
And while he had his family, the in-laws, the parents of his wife,
wakaja kukaa kwake.
came to live to him.
Na mtu huyu alikuwa ameajiriwa,
And this person was employed.
alikuwa na kazi nzuri.
He had a good job.
Lakini baada ya wale wazee kuja,
But after those in-laws came,
akaona kana kwamba mbona mzigo umekuwa mkubwa namna hii, mbona kama na hela zangu zinapotea sana.
he saw that the responsibility was very great. Why is that my money is being used a lot?
Akasema kwa njia hii siwezi nikawa tajiri.
He said, in this way, I cannot be rich.
Njia salama ni kubaki na familia yangu peke yake.
The only safe path is to remain with my family alone.
Akaenda kwa mke wake akamjaza, akampressurize, naweza nikatumia lugha hiyo, kutaka hawa wazee awafukuze.
He went to his wife, pressurized his wife so that the in-laws would go.
Mke wake alijaribu kuzungumza, lakini mume wake huyu hakuelewa kabisa, kwa kuona kana kwamba jukumu hili ni kubwa mno, na akaamua kuwafukuza wazee.
The wife tried to tell him, but the husband did not understand. He just saw that the responsibility was very great and decided to chase the in-laws.
Matokeo yako najua ni nini?
Do you know what was the result?
Alifukuzwa kazi,
He was chased from his job,
maisha yakawa magumu.
and life was very hard, became very hard.
Matokeo yake akaanza kunywa pombe,
The result is that he began being a drunkard,
hata familia ikamshinda.
and even he failed to rule his family.
Jukumu lililo mbele yako
The responsibility that is ahead of you,
Mungu ameliweka kwa makusudi, ili wewe ukue kufikia viwango bora.
God has put it for a purpose, so that you grow to reach the good levels.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kubali jukumu lililo mbele yako,
Accept the responsibility you've been given.
na sio tu likubali,
And not only accept it,
likubali na utafute kufaa.
accept it and deserve it.
Kuna majukumu ambayo kila mmoja wetu huyabeba,
There are responsibilities that every one of us carries,
na tunaweza kutimiza utume mkuu wa majukumu hayo
and you can fulfill the great discipleship of those responsibilities
wakati yanapopokelewa kikamilifu
while they are received with honesty
Na kutekelezwa kwa uaminifu na ukamilifu.
Done with faithfulness And excellence.
Unapopokea jukumu, usilichukulie kuwa ni dogo,
When you receive a responsibility, don't take it as a small responsibility.
Lichukue kwa ukubwa na ulifanye kwa ukamilifu.
Take it as a big responsibility and do it with excellence.
Na nikwambie, utakuwa kufikia viwango vya juu.
And let me tell you, you will Grow to reach the highest levels.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tusimame tuombe.
Let's